Na tupate kuwasikia mashabiki saba wa Simba wa tawi la Wekundu wa Chalinze ambao wamejeruhiwa mchana wa leo baada ya kukumbana na kadhia ya gari walilokuwa wakisafiria kuelekea mkoani Kagera kupata ajali mkoani Shinyanga wilayani Kahama. Mashabiki hao wanne wanaume na watatu wanawake, akiwemo shabiki maarufu wa Simba kwa jina la Bigi wa Chalinze, wanaendelea vizuri baada ya kupatiwa huduma ya kwanza katika hospitali moja wilayani humo. Sports Extra imefanikiwa kuzungumza na mmoja wa majeruhi wa ajali hiyo, Hamadi Kaoli alimaarufu kama Dizo wa Simba Chalinze, ambaye ameeleza maendeleo yao, ambapo pia amethibitisha hivi sasa wako njiani kuelekea mkoani Mwanza kwa matibabu zaidi kwenye hospitali ya mkoa.
Kwa majina naitwa Amadi Koili, kama watu wengi wa mpirani wamenizoea kama Dizo wa Simba. Ni katibu wa tawi la Simba Chalinze, yaani Chalinze ya Pwani. Leo ama jana juzi, jana tarehe 24 tulianza safari yetu ya kuelekea Bukoba kwa ajili ya kuisapoti timu yetu ya Simba kama tunavyofanyaga kila inapoendaga mikoani. Tumetoka tarehe 24 kwa kesho usiku, lakini leo tulipofika sisi tukala chakula, wakati tunatoka tulipita Kahama mwendo kama yani, baada ya kufika Kahama tulitembea mwendo kama wa nusu saa. Bahati mbaya dereva wetu gari ikamshinda, tukaenda kujipiga upande wake ule wa dereva na kuburuzika kama urefu wa hatua za miguu kama 30, ndivyo zilizosababisha baadhi yetu kuwa na majeruhi, wengine serious, majeruhi ya serious na wengine walipata mshtuko wa kawaida. Hivyo kwa familia mwema pale walitoa taarifa kituo cha polisi na baadhi yao kutupatia usafiri wa magari kuwaisha hospitali ya karibu ambayo ni Kahama mjini. Mara baada ya kufika Kahama mjini, wagonjwa wetu walipata huduma ya kwanza wote kwa haraka, na baadaye wakuu wa hospitali ile kulia kupata ambulensi ya kusafirisha wagonjwa wetu wote kuelekea hospitali kubwa ya karibu ambayo ni ya Mwanza, yani Bugando. Na hivi sasa tupo njiani, bado kama kilomita 100 tufike Mwanza. Na hii gari nilokuwa nayo mimi ndani yake na wagonjwa watatu, ambayo wa kwanza ni bibi wa Simba, ni Daudi Huseni, ambaye anasumbuliwa na mkono baada ya kupata pale ajali, na mwili anadai unamuuma sana, na hata viungo ukimgusa analalamika maumivu makali sana. Na mwingine ni tuliokuwa naye ni Sarapesa pia, naye amepata maumivu, naye anasumbuliwa hivyo hivyo. Na huyo watatu ni mwandishi wa habari anaitwa Eliudi. Kwa hiyo hao ni watu watatu ambao tuko nao kwenye ambulensi moja tukielekea hapo Bugando hospitali kwa ajili ya kupata matibabu yanayofuata.
Na
Lakini pia kuna ambulensi zingine ambazo walitupatia pale hospitali ziko nyuma yetu kama tatu, kubeba wagonjwa wengine ambao wamekatika miguu na wengine wamekatika mkono. Kwa hiyo tunaelekea hapo Bugando kwa ajili ya huduma kubwa.
Kuna ambao wamefikia level ya kupoteza viungo vyao.
Kufikia lengo la kupoteza viungo kabisa mpaka kutoka katika mwili hazijafikia, lakini kuna ambao wamekatika kabisa mikono tumethibitishiwa pale hospitali ya Kahama na miguu. Kwa hiyo wamefungwa pale mtembio wengine na wengine kama bibi hapa. Hata hivyo tunavyoelekea na kutaka kumshikilia maumivu makali, tunaenda kuangalia huko tunakoelekea kama kutakuwa na tatizo gani ambalo kubwa zaidi ya hili.
Safari yenu ilikuwa na idadi ya mashabiki wangapi jumla?
Gari yetu ilikuwa na mashabiki 17 ambao wote ni watu wa Simba, kwa tunaelekea kule Bukoba, lakini waliopata Majeruhi walikuwa ni 7, wengine 10 ni majeruhi ya kawaida kama kujichana na bati na vioo kawaida kawaida, sio kama hawa.
Poleni sana na tutaendelea kuwatafuta kujua hali zenu mtakapofika mkoani Mwanza, na msisite kututafuta kama chochote mnataka kuwajuza wanasimba kupitia Clouds.
Asante sana dada Priska Kishamba, nashukuru kwa kazi yako njema.
Sawa. Licha ya changamoto ya usikivu kidogo, tunaomba radhi kwa hilo, lakini huyu anaitwa Hamadi Koili maarufu kama Dizo wa Simba, ambaye nilibahatika kuzungumza naye usiku huu wakiwa njiani kuelekea Mwanza baada ya kupata huduma ya kwanza kwenye mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, ili kuendelea kupata matibabu zaidi kwenye hospitali ya Bugando. Na tunawaombea warejee kwenye hali zao haraka, wale wote ambao wamekumbwa na kadhia yoyote ya kujisikia maumivu na hata kupata majeraha ya kuumia baadhi ya viungo vyao, kwa mashabiki hao wa Simba.